2024, Joshua Mugai Mus.
Phillips.
Mnamo pikipiki bila leseni.
9 of 2025, Judith Mhasia Purity Jacket kinyume na sheria. Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Kosa la nne, reflective jacket huko Lugango area, wewe uliweza au utumikie mwezi mmoja jela kwa kila kosa. Kosa
You, but your client.
nashtakiwa na wewe uliweza kupatikana ukiwa na chang'aa lita 5 kinyume na sheria. Ni ukweli ama ni uongo? Toa malilio.
Naomba koti. Majina ni Modesta Kweyu, lakini sitarudia tena, ni mara ya mwisho.
Rudia.
Si kwa kupenda kwangu mama, nilikuwa nilianza kukosa biashara, sasa nilikuwa nang'ang'ana.
Umetozwa faini ya shilingi 10,000. Ukikosa 10,000 utatumikia mwaka mmoja jela. Kama hujaridhika na maamuzi ya mahakama uko na siku 14 ya kupinga sheria. Wewe uliweza kupatikana ukiuza chang'aa lita 2. Ni ukweli ama ni uongo? Kwamba wewe uliweza kupatikana ukiuza chang'aa lita 2. Ni ukweli ama ni uongo?
2 liters before court.
Umesemaje? Rudia kwa sauti.
Nimeomba koti msamaha. Kiukweli nilipatikana na bangi na mimi ni farmer, mimi ni mkulima, mimi hupanda mboga. So nikivuta bangi ni ile nafanya kazi yangu nzuri, niko na hata nilipata nikitoka kwa shamba hiyo time. So ningeomba msamaha koti nisamehe. Kiukweli navuta bangi.
Utalipa faini ya shilingi 4,500. Ukikosa kulipa utatumikia miezi 2 gerezani. Kuiba pikipiki yenye dhamana ya 70,000 mali ya Geoffrey Iwamba. Ni ukweli ama ni uongo? Kosa la kupatikana ukiuza chang'aa bila leseni kinyume na sheria, na kwamba ulipatikana ukiuza chang'aa lita 2 kinyume na sheria. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa sauti?
2 liters of chang'aa is before court, producing the same as exhibits.
Hiyo ndio chang'aa ulipatikana nayo. Utatoa malilio yako.
Sikuwa nauza, ilikuwa
Kwa sauti?
sikuwa nauza, ilikuwa ni yangu.
Semi.
Ni jambo la kurudisha shukurani kwa sababu baada ya wananchi kupiga nduru kwamba biashara ya pombe imejaa sokoni, serikali imechukua hatua. Na kwa leo tumeweza kuona kweli kwa mara ya kwanza watu wale wanahusiana na biashara ya chang'aa kwa soko wakishikwa na kuweza kufikishwa kotini. Kwa hivyo sisi tutashukuru sana serikali yetu ya kaunti ikiongozwa na Fernandes Barasa kwamba wakati mambo ilisikika, ofisazi wake walitoka na wakaweza kusaidia viongozi wa soko, tukaweza kuanza kuangalia vituo zile za pombe zenye ziko sokoni.
Hakika mulituona juzi tukiongelea mambo ya pombe kwa soko. Hiyo kitu ilikuwa imesumbua sana soko. Watu walikuwa wameanza kunywa pombe na wanaanza matusi. Na mimi kama mama nilikashifu hiyo kitu, nikakataa mambo ya soko kukuwa na pombe. Pombe hatuwezi maliza, lakini hatutaki pombe sokoni. Na nashukuru kwa sababu kilio chetu kilisikika na pombe kwa saa hizi imepunguka soko. Nashukuru serikali kuu iliingilia kati na imeweza kushika hata wale wanauza pombe na pombe imeweza kupunguka.
Topic number 116 of 2024, Joshua Mungai Mus.
Phyllis.
Number pikipiki bila leseni.
9 of 2025, Judith Mhasia Purity Jacket kinyume na sheria. Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Kosa la nne, reflective jacket huko Lugango area, wewe uliweza au utumikie mwezi mmoja jela kwa kila kosa. Kosa
You your client.
nashtakiwa na wewe uliweza kupatikana ukiwa na chang'aa lita 5 kinyume na sheria. Ni ukweli ama ni uongo? Toa malilio.
Naomba koti, majina ni Modesta Kweyu, lakini sitarudia tena, ni mara ya mwisho.
Rudia.
Si kwa kupenda kwangu mama, nilikuwa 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 nang'ang'ana.
Umetozwa faini ya shilingi 10,000. Ukikosa 10,000 utatumikia mwaka mmoja jela. Kama hujaridhika na maamuzi ya mahakama uko na siku 14 ya kupinga sheria. Wewe uliweza kupatikana ukiuza chang'aa lita 2. Ni ukweli ama ni uongo? Kwamba wewe uliweza kupatikana ukiuza chang'aa lita 2. Ni ukweli ama ni uongo?
2 liters before court.
Umesemaje? Rudia kwa sauti.
Nimeomba koti msamaha. Kiukweli nilipatikana na bangi na mimi ni farmer, mimi ni mkulima, mimi hupanda mboga. So nikivuta bangi ni ile nafanya kazi yangu nzuri, niko na actually nilipata nikitoka kwa shamba hiyo time. So ningeomba msamaha, koti nisamehe. Ni ukweli navuta bangi.
Utalipa faini ya shilingi 4,500. Ukikosa kulipa utatumikia miezi 2 gerezani. Kuiba pikipiki yenye dhamana ya 70,000 mali ya Geoffrey Iwamba. Ni ukweli ama ni uongo? Kosa la kupatikana ukiuza chang'aa bila leseni kinyume na sheria, na kwamba ulipatikana ukiuza chang'aa lita 2 kinyume na sheria. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa sauti?
2 liters of chang'aa is before court, producing the same as exhibits.
Hiyo ndio chang'aa ulipatikana nayo? Utatoa malilio yako
Sikuwa nauza, ilikuwa
kwa sauti?
sikuwa nauza, ilikuwa ni yangu.